Online TV.
Kariakoo. Mheshimiwa Waziri, nikupongeza sana sana tena, sababu tumekuomba na najua majukumu uliokuwa nayo. Jana ulikuwa na rais wa Zambia, ulikuwa uje yake ulishindwa, lakini leo umetimiza ahadi ya kuja kuonana na wadau ambao ni walipaji kodi wakubwa sana katika Kariakoo zone hii na hasa mtaa huu wa Nini. Kama nilivyosema mwanzo, Mheshimiwa Waziri, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuweka mfumo wa kuweza kufikia malengo ya ukusanyaji kodi. Malengo mnayokusanya sasa hivi yanafikia, lakini mnayo nafasi ya kupata mapato zaidi mkisikiliza ushauri. Iko nafasi ya kuongeza 30% ya malengo mliyojiwekea mkisikiza ushauri wa wafanya biashara hao. Tukiweza kuepukana na wale watumishi, baadhi ya watumishi, sio wote TRA ni wabaya. Watumishi wa TRA wengi ni wazuri tu, lakini wako wabaya ambao ndio wanachafua sifa ya serikali na wanachafua malengo ya rais wetu kutupatia maendeleo kwenye taifa letu. Tukiweza kuondokana na pesa za watu, baadhi ya watu watumishi wa TRA kuingiza hela mifukoni, nchi hii itatoboa kabisa, itasaidia mitaji na VAT itapatikana kwa watu kununua, kuwa na nguvu ya pesa kununua vitu madukani. Kwa hiyo serikali hampotezi kitu. VAT itarudi kwa njia zingine kwa kodi ya consumption tax. Bwana TRA, umeelewa? Kwa hiyo mimi nashukuru.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mbunge, kamishina wetu wa kodi, meneja wetu wa kodi Kariakoo na kaimu OCD, wafanyabiashara, jumuiya ya wafanyabiashara, niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi kwanza kabisa niungane na wafanyabiashara hawa kukushukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako yote kwa kufika hapa ili eneo la Kariakoo. Kariakoo sisi kwetu Ilala ni kiwanda cha biashara, lakini pia ndio sehemu ambayo kwa kweli serikali tunajivunia kwa ukusanyaji wa kodi. Nikienda moja kwa moja kwa lile ambalo nimeulizwa ni kwamba tumeshatoa maelekezo kweli. Tuko kwenye kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, lakini tumeongea mara kadhaa na kurudia kwamba lengo letu sio kufanya biashara zisimame. Kariakoo ni eneo ambalo wafanyabiashara wengi kutoka nje wanaingia kila wakati. Kuna watu wanaingia hapa na tiketi ya ndege, angependa anunue na kuondoka. Maelekezo yetu tumeshatoa, na hapa narudia tena kwa sababu na nyie mpo, ni kwamba tunasema usafi unaanza saa 12 kamili, na kawaida sisi tumeweka mwisho tukizidi sana saa 3, lakini kwa wafanyabiashara wenye maduka tunasema asubuhi ukifika saa 12 fagia mbele ya eneo lako, ukimaliza fungua biashara. Narudia. Na Jumamosi iliyopita nilisema maneno haya haya pale maeneo ya Clock Tower, jirani na wale wauza vitenge vya nguo. Tumesema kwamba usafi unaanza saa 12 asubuhi, tukizidi sana mwisho ni saa 3. Lakini kwa maeneo yote ya biashara ukifika asubuhi saa 12 fagia kwenye eneo lako la mbele, ukimaliza biashara zifunguliwe. Tatizo linakuja kwenu nyinyi, kuna wakati mwingine mnaogopeshana bila sababu. Jumamosi iliyopita nimemaliza usafi na nilikuwa tumesema usafi unafanyika kwenye maeneo ambayo ni smart area, zile barabara muhimu ambazo tunazitumia na wageni wanazitumia kuingia katikati ya jiji. Lakini cha ajabu nilipokuja wakati tunafanya usafi, maduka mengi Jumamosi ya mwisho wa mwezi iliyopita, tofauti hata na siku zingine, yalifungwa yote. Lakini kwa nature ya eneo hili la Kariakoo ni eneo la kibiashara. Tumeshaandika mpaka barua Kuomba angalau tupate baadhi ya majengo ambayo sisi tuliamini kwamba yako kwenye eneo ambalo lina mzunguko mkubwa wa biashara. Yakibadilishwa yale majengo, hata hawa wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wanapanga meza zao barabarani watapata sehemu za kufanya biashara, na tunaamini tukifanya hivyo itatusaidia pia kutuongezea kodi. Labda kwa sababu uko hapo unaweza ukaenda ukashauriana na Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tuliandika na likawa na mjadala mpana kidogo, lakini sijui baadaye lilipotelea wapi. Nikukaribishe sana na niwakaribishe wote. Nafikiri wafanyabiashara mmeshamaliza. Uko na mnenea? Eh? Ah, namba ya simu 0787. Haya, andika 07 0787 67 32 49 49. 0787 67 32 49. Unanipigia, nisipopokea niandikia message, nitajibu wakati wote. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.